Dominika hii ambayo ni Dominika 25 mwaka B wa kanisa. Wimbo wa mwanzo kwanza una maneno ya aina gani? Unasemaje?
Aha. Wimbo wa mwanzo katika Dominika hii unazungumzia Bwana asema mimi ni wokovu wa watu, wakinililia katika shida zao nitawasikiliza. Ehe.
Aha, huo ndio wimbo wa mwanzo wa Dominika hii.
Naam, naam.
Baadaye kuna watu umeandamana nao ambao labda tutawasikia na wao watatuimbia wimbo tusikie maneno yake yanavyoingia katika milio sasa.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa njia ya nyimbo. Bwana asema mimi ni wokovu wa watu, wakinilia katika tabu zao nami nitawasikiliza.
Ndiyo.
Aha. Huo wimbo wa mwanzo sasa. Tukae hapo kwanza. Huu wimbo una mudi ya aina gani?
Aha, wimbo wenyewe tukiusikiliza unaonyesha kabisa ni hamu ya Mungu juu ya wanadamu. Anasema Bwana asema mimi ni wokovu wa watu, wakinililia katika shida zao nitawasikiliza. Kwa hiyo inaonyesha hamu ya Mungu juu ya wanadamu, kwamba Mungu anatupenda, lakini anataka atuone sisi, je, tunafahamu thamani ya upendo wa Mungu? Hicho tu kwanza cha msingi sana.
Kwa hiyo hapo tunaruhusiwa kupiga sebene, si huruma ya Mungu? Ha? Ama unasemaje?
Kama nilikuwa nimesema kwamba hamu ya Mungu ni hamu ya Mungu kwamba anatujua sisi watoto wake tuna udhaifu, sisi watoto wake tunatenda vitu vya ajabu mbele ya uso wake, lakini sasa anatuangalia, anatamani sasa kwamba hawa watoto wangu wangelijua hamu yangu mimi Mungu, kwamba waje kwangu waseme neno lolote, nami nitawasikiliza na kuwatendea. Kwa Mungu wake bado haijawa shangwe sana.
Kwa hiyo tuweke tu kwamba ni kitu ambacho sisi hatukijui. Kwa hiyo unafaa wafahamishe waumini kesho kwamba yani mngejua nyie jinsi Mungu alivyo na hamu na nyie, msingefanya fanya haya mambo mnayoyafanya hapa.
Ndio. Ehe.
Aha.
Kabisa.
Sawa, mwalimu, tutakuja kusikia kutoka kwa watu ulioandamana nao. Lakini kwanza napenda tupate mapumziko kidogo.
Sawa sawa.
Na muda wa mapumziko, tukienda mapumzikoni mtazamaji, yupo mdada mmoja anafahamika kama Despina Mdende. Despina Mdende. Nafikiri Despina tunamfahamu kama kwa jina Despina. Alinitumia.